Hapa tuko tunazungumzia Dulla Makabila. Babu, hebu muelezee kuhusiana na Dulla Makabila, muelezee.
Kueleza kirefu mimi sitaweza.
Muelezea tu kifupi jinsi tulivyokuwa tunamuongelea.
Kumbukumbu. Yeye ni mzuri kwa nyimbo zake anazozipiga. Unaona, na mimi nampongeza kwamba aendelee na uimbaji wake, aendelee na muziki wake, na sasa hivi sielewi kwamba yuko vipi.
Ila sasa hivi ndo hatujui yuko wapi. Hivi sasa hivi atakuwa na umri wa miaka mingapi?
Sijui. Siwezi nikafahamu.
60 anaweza kama amefika, lakini kwa sababu ni muda.
Unaona?
Babu.
Ama unakela sana. Wewe mzee Dulla lakini umjui.
Mimi simjui, lakini nyimbo zake nazisikia.
Hivi Dulla mwenyewe kwanza atakuwepo au tunamuongelea tu babu?
Tunaweza tukamuongelea mtu hata asiyokuwepo, tunaongelea tu kwa sababu ni historia tu fulani. Unaona, hiyo tunaweza tukaongelea.
Mtu kumbe hayupogo.
Hata akawa kigogo wewe unamzungumzia hapa ni sawa.
Sasa unaweza kuta hata mtu ashadanjaga.
Katika watu wote tuliowahoji hapa, mzee kanikosha sana. Babu sikiliza babu, tusiongelee watu ambao hawapo, wengine hata Dulla mwenyewe kashakufa.
Mzee ashazeeka hata asikii.
Wewe shika mzee wangu, nenda kanywe soda.
Pengine. Haya.
Huyo Dulla atatuchanganya tu.
Haina matatizo.
Sawa? Tuongelee wasanii ambao wapo.
Waliokuwepo.
Sema Dulla kwa haraka haraka toka na miaka mingapi sasa hivi?
Tumuongelee nani?
Nani?
Huyo Dulla. Dulla Makabila.
Dulla anaweza mimi au yeye Dulla.
Dulla huyo msanii.
Yaani yeye kwa haraka haraka.
Anaweza akawa 50 au 60.
60 itakuwa imegonga.
Sini.
Inategemea jinsi gani nilivyomuona wakati huo mpaka leo.
Umemwona wakati gani mzee muongo?
Mimi Mungu vipi?
Lakini anakataa.
Umemwona wakati gani?
Si kipindi hicho babu.
Kwani amezaliwa leo au lini?
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Yo.